Lakini mume wangu.
Nenda.
Shem, mbona umekuja, nimekukaribisha, lakini hauzungumzi chochote. Vipi, kuna tatizo?
Ina maana hauna taarifa kama Dima amefariki?
Dima amefariki?
Ulivyoshangaa wewe ndo nimeshangaa mimi hivyo hivyo, kwa maana wewe ndiye sababu kwa mdogo wangu mimi kufariki. Ulimshawishi sana atoe mimba, na baada ya kutoa mimba ya mwisho Dima sipo naye tena, na nimekuja hapa kwako kwa kazi moja tu.
Kazi gani sasa, Shem?
Hivyo ndivyo ilivyotokea shemeji. Kiukweli Maina nilimpenda na nilimpenda sana, ila kwa tukio lilotokea sikuwa na budi ya kumwandikia talaka. Inaniuma sana, na nimekuja hapa kudhibitishia tu kwamba Maina nimeachana naye.
Pole sana shemeji. Na pia nikupe hongera, umetumia maamuzi ya kiume, na kwa makosa aliyoyafanya dada yangu, hata ningekuwa ni mimi mke wangu amenifanyia, lazima ningetoa hukumu hiyo hiyo, ningempa talaka arudi nyumbani kwao. Kwa hiyo haujakosea. Unajua wanawake wengi wenye tabia kama hizi ndio wanafanya wanawake wote waonekane wana tabia za ovyo, kumbe ni wachache wao ndio wana tabia hizi. Unajua mwanamke unaweza ukamkea kwa lolote, ukawa unatumia vitu vya gharama kumuonyesha upendo ili mradi aweze kupata utulivu, lakini anaweza kukeuka ama kutoka nje ya ndoa yake kwa muuza genge kwa sababu ya kuongezewa tu kitunguu au karoti kwenye bidhaa anapoenda kuchukua mboga. Kwa hiyo hii ni tabia ya baadhi ya wanawake. Shemeji, mimi niko pamoja na wewe na nashukuru kwa kuja kunithibitishia hili, sababu nilimuuliza dada yangu kilichomrudisha ni nini na ni kwa nini umechukuliwa maamuzi haya kwa mume. Hakunidadavulia vizuri wala hakunifafanulia sababu ni nini. Ni kwa sababu alikuwa anajijua fika ameshakosea.
Nashukuru shemeji, ila acha niende mahangaikoni nikatafute pesa, maana mimi naamini wanawake kinachosumbua ni pesa. Acha nihangaikie pesa ili baadaye nijenge maisha mazuri. Asante sana shemeji.
Sawa, mimi shemeji ni kuruhusu kwa moyo mmoja, Wewe ni mwanaume mwenzangu, bado tutakuwa tuko pamoja, na nakuombea Mwenyezi Mungu upate mwanamke mwenye tabia njema.
Pole sana na matatizo, pole sana na hivi vitu ndugu yangu, vipo tu, vipo. Hata mimi mwenyewe nilishawahi kupitia hivyo unavyovipitia, kwa hiyo nafahamu nini hapo ambapo unakipitia. Lakini nikupe tu pole ndugu yangu, Mungu atakupa nguvu zaidi. Na kitu kingine ambacho kinanishangaza, kumbe shemeji yako mpaka kimepelekea kifo chake alifumwa na mke wa mtu, ikasababisha yule jamaa mwenye mke akampoteza maisha. Vipi, mbona kama hauonyeshi hali ya kushtuka?
Nimeshtuka, lakini sio kusema nishtuke mpaka nikuoneshe taswira yangu ya nje. Na siku nyingine sihitaji uje uniletee hizo taarifa za huyo jamaa. Nakuheshimu sana Mr. Nyau. Yaani afe asife, kwangu mimi ni I don't care.
Basi sawa, lakini kikubwa ambacho nachokusisitiza ndugu yangu, usipaniki. Usipaniki, wewe tulia, jaribu kutembelea tembelea ndugu pia, jaribu kuongea ongea, yani stories hapa na pale, usikae hivi peke yako. Ndio kitu ambacho mimi nakusisitiza, kwa sababu mawazo yatazidi, alafu utafanya maamuzi mabaya. Okay sawa. Mimi naelekea msibani. Kwa hiyo ningependa kwa maoni yangu tungeongozana wote msibani. Ungeenda kumzika shemeji yako ili hata pale ndugu jamaa waone kama vile yameshakwisha.
Hilo swala haliwezekani.